Mtazamaji, karibu ndani ya Sema 2022, ikiwa sasa hivi ni saa 5 kasoro dakika 13 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, kama wewe ni mwepesi wa kufuatilia masuala ya ufanisi wa taifa lolote, unaambiwa serikali yote inafaulu vyema kama imeweza kuwezesha sekta za michezo. Maanake sekta za michezo inakuwa ni kiungo muhimu sana kwa ufanisi wa taifa lolote. Hivyo basi kufanya karibu ama kuweza kutoa ushirikiano kwa serikali iliyo madarakani na sekta za michezo huwa ni tikiti ya moja kwa moja ya kuleta maendeleo sio tu kwa michezo peke yake, lakini pia kwa taifa zima kwa ujumla. Ndio maana katika siku ya leo, wakati viongozi wako mbioni, walio na vyama, wale wanaowania kama wawaniaji huru, tunawauliza wao kama wagombea urais ni yepi ambayo wameyapa kipaumbele katika manifesto zao, katika ruwaza zao, pindi watapokuwa wanachukua nafasi ya kuongoza taifa hili la Kenya, Mungu akishajalia. Kwa ni kwamba hivi sasa wanazungumza, tujasikia ahadi, lakini kuna manifesto labda ziko ndani ya manifesto. Kabla manifesto ziekwe kinaga ubaga, yapi ambayo ungependa yapewe kipaumbele? Zungumza nasi kwa 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii, hashtag yetu ni Sema 2022. Ameicheza soka hapa nyumbani, ameicheza soka ya kimataifa, ameweza kuwa na majukumu katika timu ya taifa pia vile vile ya Harambee Stars, na hivi sasa yuko mbioni kunoa vipaji vya wachezaji wengi sehemu tofauti za nchi ya Kenya. Si mwingine ni Simon Mulama, karibu sana katika studio zetu za Sema 2022. Na pia vile vile niko na mpenzi wa soka, unapomwona kama mwanahabari, lakini damu yake kwa kweli kikato itazungumzia michezo zaidi kushinda chengine chochote, si mwingine bali ni mwenzetu Steve Shitera. Karibu pia vile vile kwa majukumu ya leo, na baadaye itakuwa na Jacob Isi ambaye ni mwanamichezo mkongwe anayeongoza dawati la michezo katika Radio Citizen. Tutajumuika naye bila kusahau wanahabari ambao kila pembe ya nchi wako na wanamichezo, kuanzia wanaoshiriki soka, ndondi, wale wanariadha kwenda kwa judo, kila mchezo utakuwa wanatoa maoni yao katika siku hii ya leo. Simon Mulama, umeona yanayoendelea nchini Kenya. Wagombea wameweza kujitokeza kwa haki zao za kidemokrasia, haki zao pia za kisheria, kutafuta viti tofauti tofauti. Unaridhika kwamba yanayotoka vinywani mwao yana matumaini ya kubadilisha michezo hapa nchini Kenya?
Asante Rashid. Kama naridhika na matamshi ya viongozi haswa ambao wanataka tikiti za kuingia kuongoza katika nyadhifa tofauti tofauti, sijaridhika. Siridhiki, si kwamba kwa ujumla wa sera zenyewe, lakini niki narrow down kwa michezo na nikienda chini zaidi, nikienda kwa soka, siridhiki, manake sioni mpango ambao uko clear ya kutosha ya kuonesha kwamba tutasonga kutoka hapa ambako tumekuwa tuking'ang'ana na tufikie hapa ambapo tutaboresha na tutapatia vijana matumaini ya kuwawezesha kuona kwamba kweli kupitia michezo tunaweza tukabadilisha maisha yetu. Kweli kupitia michezo tunaweza tukakuja pamoja kama jamii na kufanya mambo makubwa tofauti tu na kucheza tournament ya siku mbili.
Na mkufupi ni kwamba haujaona. Nitazungumza zaidi ni kwamba ni yapi ambayo ungependa kuiona. Shitera, umekuwepo katika misururu hii ya wanasiasa, kwa matamshi wanayotoa, umeridhika kwamba ipo nia ambayo inaweza ikabadilisha masuala ya michezo hapa nchini Kenya?
Kwa kweli sijaridhika, manake tumezunguka na wao na kila siku tunaona taarifa, lakini hatujaona taarifa ambayo imewaangazia ama imeangazia michezo moja kwa moja. Hata leo mikutano ipo ya kisiasa. Utakuta kwamba kuna mikutano kaunti mbalimbali, watu wanakutana kupanga shughuli za kiuchumi, lakini uchumi huu wa vijana utakuta kwamba hauangaliwi kwa karibu, na nikisema hivyo ni kwamba vijana wanafaa kuangaziwa sehemu ya talanta na sanaa, manake vijana ni watu ambao damu yao bado ina nguvu, na katika usanii kwenye jukwaa hilo utakuta kwamba wako na bidii zaidi, manake ukiangalia tumepata ahadi hizo hapo awali, ahadi za kujengwa kwa viwanja ni ahadi ambazo hazijatimizika hadi sasa. Karne moja sasa imepita. Kwa hivyo sioni kama kuna ile goodwill, wanavyosema Uingereza, goodwill hakuna, political goodwill kusupport sports hakuna. Juhudi tumeziona kwa serikali japo finyu mno, naweza sema ni 1% ambayo tumeona juhudi za serikali katika sports.
Kubadilisha. Na mturudi katika ule ukweli ambao upo. Ukitembea hivi sasa kwa kila kaunti, Simon Mulama, kwa kila eneo bunge kuna ligi ya mchezo wa soka, Pengine wamekwenda kwa volleyball, wengine wameenda kwa netiboli na michezo kama hiyo boxing na kadhalika. Ligi ambazo zimewekwa na wanaotafuta kwa viongozi waliopo na wanaotaka kuwepo. Ni ligi ambazo ukiangalia sasa kuna zawadi nono ambazo zinatolewa. Ni ligi ambazo ukiangalia kuna zawadi nzuri ambazo zinatolewa kwa masuala ya michezo. Ni vitu vinaonekana miaka mitano baada ya miaka mitano. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba viongozi wetu wanajua umuhimu wa wanamichezo, wanajua umuhimu wa soka. Lakini mbona ikawa ni baada na kuelekea?
Kwanza kabisa Rashid, nifanya makosa kwanza kwa kipindi bila kuwapongeza wana volleyball wetu kina dada wa KCB ambao walikuja na kombe ya klabu bingwa Afrika.
Naam, naam.
Hongera sana.
Naam.
Wametufanya proud sana.
Kabisa.
Kisha kuna msanii mmoja aliimba wimbo mmoja anasema kwamba wanajua ni kulenga tu. Sawa? Yeah. Wanajua, wewe mwenyewe ulivyosema, wanajua umuhimu lakini ni kulenga tu kwa kusudi. Nafikiri kwamba unasema ni ligi lakini ni tournament. Kwamba sio shindano ambalo linakwenda kutoka Januari mpaka Disemba ama mpaka August, lakini ni majuma mawili, juma moja, siku 10, ambapo zawadi nono ndio, lakini unauliza zawadi yenyewe inawasaidia vipi vijana na inasaidia vijana wangapi? Kwa hivyo kama kwa mfano timu kule Kibera tutaleta Gogo Boys wacheze. Gogo Boys ina timu ya vijana kwa karibu 30, wako na mashabiki karibu 30, kuna wale vinara wale mashabiki pengine karibu 40. Jumla ya watu 100 tunawapatia milioni 1, watagawana watu ngapi? Kibera yenyewe ina jumla ya watu ngapi? Si population ya Kibera peke yake, ama vijana ngapi? Kwa hivyo unaposema kwamba unataka kupatia vijana 100 milioni 1, je, vijana wengine karibu 500,000 ama 200,000 unawafanyia vipi vijana ambao wana vipaji pia vile vile wako na talent lakini pengine hawakufaulu kuingia finali, maana finali ucheza na timu mbili peke yake. Kwa hivyo hao wengine wote tunasema kwamba tusiwatuze, hatuwajali. Ushaona? Kwa hivyo mbinu ya kusema kwamba tutakuwa tunakuja wakati wa uchaguzi kisha tunawaletea tournament tunaiita Simon Mulama Cup, tunaipamba, tunaipigia kelele, watu wanavaa makofia na sare za kuonesha jina langu. Nafikiri ni mbinu ambayo ishapitwa na wakati. Vijana wanahitaji mengi zaidi ya tournament ya siku 10 peke yake.
Naam, lakini kumbuka kwamba vijana zinapokuwa zinaletwa tunazikumbatia kama vijana, kwa sababu vijana nao hawaziachilii zile fursa, wanazikumbatia. Na ukiangalia pia vile vile wanasiasa wanasema kwamba shiriki katika hii ligi na hii ndio inaonyesha kwamba mimi nitaboresha masuala ya michezo. Kwa shirikini kwa hii ligi, mnipe nafasi, nikiingia michezo itakuwa tofauti kushinda juzi na jana. Wimbo ambao umekuwa ukitumiwa miaka mitano baada ya miaka mitano. Tatizo ni viongozi waliopo ama tatizo ni Wakenya hawasukumi mabadiliko katika sekta ya michezo?
Nafikiri tatizo liko kwa wote, manake ulivyosema wakija tunapokea, lakini hatuna namna, sababu wanasema kwamba kama huna utakula lolote ambalo umeletewa. Na nafikiri ndio mwito ambao umewekwa na wanasiasa kwamba watatumia lile jukwaa wanajua alivyosema Mulama kwamba jukwaa la spoti ni jukwaa ambalo lina umaarufu. Wewe angalia, ukiita ile tournament amesema ya siku 10 itazunguka tuseme katika eneo bunge zima, timu imetoka labda kila wodi, alafu itakutana kwa fainali. Utakuwa umeshika wodi zote, kumaanisha kwamba ni njia rahisi sana ya kuwafikia watu. Siku ya fainali watu watarundikana pale uwanjani kujaribu kushabikia, alafu pia ni mchezo ambao una msisimuko. Lakini kwangu mimi ningeweza kuwapa ushauri labda wanasiasa ni kwamba wa invest ndani ya ile long term plan, sababu ukiweka long term plan kwa maswala labda ya soka ama athletics, riadha ile ama rugby, kidogo utakuwa unawasaidia vijana kukua. Saa hizi tunavyozungumza, vilabu vyetu vya Premier League utakuta havina wafadhili. Kwa sababu gani? Manake soka ya Kenya imedidimia. Kwa hivyo kungekuwa na ile political goodwill yenye nasema kwamba tuseme mbunge wa eneo bunge la kwangu ni Malava aseme kwamba mimi nitasponsor team kutoka.
Lakini kuna swali moja kabla tuzungumze kuhusu mbunge, na nafikiri kwako labda nilikuwa nategea tuzungumze baadaye, kivyo umeleta talizungumzia. Kuna pesa za michezo ambazo zimetengwa ambazo viongozi wetu wanazipata za kimaeneo bunge. Je, Zimekuwa zimezalisha matunda? Kwa sababu ya serikali pia itasema mnapokuwa mnalaumu, jueni kwamba kuna hela ambayo inatengewa kuboresha michezo katika maeneo bunge yetu, na pia vile vile magavana katika kaunti zao pia wana jukumu la kuweza kuboresha michezo,
Naweza sema labda Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa ufahamu ama kukosa kujua. Ndiyo hayo maswala yamewekwa ya fedha, lakini hakuna uhamasisho. Manake utakuta viongozi wanatumia hiyo advantage kwamba hamjui, kwa hivyo nitawarushia kidogo hapa na pale, alafu ndivyo hivyo. Lakini nililokuwa nikiweza kusema ni kwamba talanta ziko Kenya. Mulama atakueleza kama kule kwetu nyumbani vijana wanacheza soka, lakini soka yao inaishia pale ile competition zile za secondary school, manake labda hata hajapata uwezo wa kuendelea na masomo, kwa hivyo inaishia pale kidato cha 4 mahali amemalizia shule, hajaweza kusonga mbele, ama darasa la 8. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anakuza hicho kipao. Kama wabunge wangekuwa wamejichukulia lilo jukumu kuhakikisha kwamba at least kwa kila eneo bunge kunatoka timu moja, tuseme kutoka under 20 na inapanda hadi kiwango cha Premier League kupitia ufadhili wa fedha za maeneo bunge, nafikiri tungekuwa tunasaidia sana pakubwa
kuimarisha soka.
Lakini Rashid, mimi nikikwambia, tukizungumzia kwamba hela ambazo nasema serikali itasema kwamba wanatenga kwa kila tuseme county.
kukuza soka.
Ukiangalia budget ya ujumla, kama patie mfano mwaka huu sports ilipatiwa pesa ngapi? 15.8 billion. Sawa. Tuko na disciplines ngapi kwa sports? Zaidi ya 30. Sawa. Ukitaka kuigawanya kwa kila discipline, maanake huwezi ukasema kwamba football ina umahiri zaidi, umaarufu zaidi, tuwapatie utasema kwamba ni watoto wangu wote, kwa hivyo nijaribu niwapatie kila moja kisawa. Utapata karibu milioni ngapi? 33 ama ngapi? Ushaona, si pesa nyingi. Health patiwa zaidi ya bilioni 141 zaidi ya. Ushaona? Na kuna sehemu tofauti tofauti mbalimbali ambao wana tap pia kuweza kuingiza kwa health pale. Ushaona? Inakuonyesha wazi michezo tumeiweka wapi. Tukisema kwamba tunasema national building, tule kusema peace na cohesion na development na kujaribu kuendeleza michezo yenyewe. Mimi ukipatiana kwa kaunti ya Nairobi milioni hata kama ni 300 kusema kwamba unataka kuinua michezo, itakuwa ni pesa kidogo sana. Ushaona? Maanake kutengeza tu michezo ni mingi.
Na michezo ni mingi, huwezi gawanya.
Ni vigumu sana, ushaona? Ni vigumu sana pesa kama hii iweze kutosha michezo across the board, kisha kuiweka kwa viwango ambavyo tunaweza tukashiriki katika mashindano ya bara Afrika, mashindano ya ulimwenguni, na pia kuweza kufanya vijana waweze kujimudu na mapato na mambo mengine ambayo yanatokea kwa michezo. Ushaona? Kwa hivyo seriousness ambayo serikali inaweka kwa michezo nafikiri kwamba iko chini zaidi, na ndivyo viongozi pia wanafuata ule ule mkondo na kufuata ile ile tabia ya kusema kwamba ni mchezo tu. Unaona, zamani kuna mchezo ulikuwa unaitwa bano huko mtaani, unachukua mtu unapiga. Ni mchezo. Kwa hivyo mzazi akitokea na watoto wangu wanacheza pale nje wakati wa lunch, njooni mle lunch mrudi mkacheze. Kwa hivyo Kenya mpaka wakati ambapo tutabadilisha mindset yetu na kusema kwamba michezo inaweza ikatumika kwa mambo tofauti tofauti na kuleta amani na mambo mengine mengi kwa nchi, tutasalia pale pale.
Lakini anayewasikiza, kabla tuende mapumzikoni, anayewasikiza anajiuliza swali kwamba kweli pesa ambazo zinatengewa kwa michezo kama walivyozungumza Simon Mulama kwamba ni chache ukilinganisha aina ya michezo ambayo tuko nayo hapa nchini Kenya, na kila mchezo unataka kuwezeshwa ili kuweza kuimarika.
Alafu kuna swala lingine pia,
Lakini masuala yote ya bajeti yanaanzia wapi? Pale katika bunge letu. Je, mimi na wewe na Shitera tumekuwa tukifanya maamuzi ya busara kuwatafuta viongozi ambao wakati bajeti itapokuwa makadirio ya bajeti yanafanywa waseme hii sekta bwana imefinywa, imefanywa nini, imefanywa hivi. Je, wapo? Kumaanisha tayari tatizo la kwanza ni kupata viongozi ambao watakuwa wanasukumwa ili kuweza kutekeleza. Pili, hiyo michezo umesema discipline karibu 30 umeweza kuzungumzia, ziko na viongozi wa mashirikisho hayo. Je, kuna cha kurekebishwa katika uchaguaji wa viongozi kwa katiba zao? Maana kila mchezo na katiba yake, ama tusalie jinsi tulivyo? Kabla ujibu, tafakari katiba ya soka inasemaje, tukoje sasa hivi, suluhisho litapatikana vipi?
kuna katiba mpya.
Ha?
Kuna katiba mpya ya soka nchini,
Kuna katiba mpya ina mabadiliko zaidi.
ina mabadiliko zaidi, lakini kutekelezwa ndio sijui.
Seme kitu, tutarudi kuzungumza mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tutakuwa tunachukua maoni tofauti tofauti. Umuhimu ni kuweza kuimarisha masuala ya mchezo. Hapa ameweza kutoa kongole hapa kwa wachezaji volleyball, lakini mashabiki wa raga hawajaridhika na msururu ule wa wachezaji 7 kila upande, maanake matokeo Kuwa sio mazuri zaidi, lakini kitambo walikuwa kwa wanawika. Tofauti iko wapi? Tutazungumza mengi baada ya muda.